Mwana Lunyasi, mambo vipi bwana? Mimi naitwa Ramadhan Isa Ibn Kusaga, karibu tena. Hii ni LunyasiPodcast namba 2 kama unahesabu vizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki kama ambavyo ilikuwa ile ya kwanza tulichapa hapa hapa na mashabiki walitabiri matokeo, vikosi, mambo yalikuwa mengi sana, maswali yangu yalikuwa magumu, mengine mepesi, nyinyi ambao mlijibu mliyajibu na pengine mliyapatia. Leo niko na ndugu yangu mwingine pia ambaye naye ni mwana Lunyasi na amekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza. Unajua tuna segmenti kubwa tatu. Ya kwanza tunaulizana maswali ya hapa na pale. Ya pili nataka kufahamu uelewa wake juu ya wachezaji mbalimbali. So nitakuwa namtajia clues anipe majibu, lakini ile ya mwisho kabisa ni kweli ama sio kweli ambayo wewe pia unaipenda kushiriki. Akikosea jibu yeye, wewe unatuambia kwenye comment hapo kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu sana. Leo tunazungumza na shabiki kuelekea game ya marudiano ya Simba sisi na Al Ahli Tripoli pale Lupaso kwa Mkapa weekend hii hapo. Kwa hiyo yako mengi ambayo tutazungumza hapa, lakini naye pia na historia yake kidogo na klabu ya Simba atatupatia katoka wapi, kwa nini yuko hapa na mengine kama hayo. Karibuni sana.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Kikuji, wananiita Chuma.
Chuma.
Natoka Lushoto, Tanga. Takriban kilomita kama 380 kufika hapa Dar es Salaam. Mimi ni shabiki wa Simba na ni mkereketo wa Simba haswa.
Okay.
Nimekuja na nimekuwa nikifika hapa Dar es Salaam kwenye matukio ya Simba tangia mwaka 2015 mpaka leo.
Okay.
Sijakosa matukio yoyote ya timu yangu.
Safi. Kwenye hayo matukio ambayo umekuwa ukiyahudhuria, unatoka Tanga kuja Dar, na kama sasa hivi tunaenda kwenye game ambayo ni ya marudiano. Watu wengi wangesafiri kuja kwa ajili ya mechi tu, mechi kesho kafika leo hivyo, lakini wewe umekuja siku kadhaa kabla, umekuja mpaka kwenye hamasa. Kwa nini hili?
Imekuwa ni utamaduni wangu. Na utamaduni, kuna kipindi cha nyuma nilikuwa nikifika huku, yaani mechi ni kesho nakuja leo. Lakini baada ya kubuni kispika, msemaji wetu alivyobuni hiki kitu na alivyotuvuta karibu mashabiki, ikawa ikanivutia na mimi kushiriki kwenye masuala ya hamasa. Kwa hiyo unapokuta mechi ya Simba mfano hizi za kimataifa, za ligi huwa naweza nikaja leo mechi inachezwa kesho, lakini za kimataifa nimekuwa nikishiriki sana swala la hamasa ili kujaza uwanja, kwa sababu hili swala la kujaza uwanja imekuwa kama ni historia ambazo tunajiwekea na tunazivunja wenyewe.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinanisukuma huwa ninawahi.
Sawa, na mimi na watu wengine ambao tunatazama tunatamani kujua mtazamo wa watu wengine mikoani kwamba nitoke Tanga Lushoto nije Dar kuangalia mechi. Kwa nini nisikae tu nyumbani niangalie kwenye TV? Familia mathalan shemeji na watu wengine wanalichukuliaje ili wewe bwana utoke huko uache familia uje huku pambane na Simba barabarani na nini afu ingie kwenye mechi bila kujali matokeo?
Unajua wanasema dhamira ikipanda hata msuli unafungwa mkanda.
Aha, dhamira ikipanda?
Hata msuli unafungwa mkanda.
Nzuri hiyo.
Mimi mke wangu tangia kipindi na mtongoza ili nimuoe au namposa, nilimwambia kabisa mimi sina ulevi mwingine wowote. Sinywi, sivuti sigara, sijui klabu wala sijui nini, ila mimi ni shabiki wa Simba wa kulialia, na ananifahamu kabisa kwamba mimi sio shabiki wa Simba wa mkopo, ni shabiki wa Simba wa vipindi vyote.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kigezo changu cha kwanza kwake. Na pia hata wengine, kwa mfano kule nakotoka mimi ni mbali sana. Ukiachilia hizo kilomita ni sehemu ambayo yani changamoto ya barabara kidogo ni shida, lakini nilikuwa nikiwashangaza watu kwa nini mimi nafanya haya mambo. Lakini huwa hata kama maisha ni magumu kwenye utafutaji, lakini sijawahi kukwama bajeti ya kuja kuhudhuria matukio ya Simba.
Okay. Natamani unipitishe mimi na wengine ambao tunakutazama. Miaka yote hii na ambavyo unaifuatilia Simba na commitment yako kwenye club, haijalishi matokeo, tukio gani hasa ambalo uliwahi kukutana nalo unasema mwaka fulani tukio hili mimi sitakuja kulisahau kwa sababu ya Simba?
Kuna Simba Day ya mwaka 2019 nilikuwa na homa. Nililazwa hospitali nikawa nimechomekwa drip kama 2. Alafu Simba Day, yani ile siku nimelazwa drip la pili, Simba Day ni kama kesho. Ile drip lilivyoisha tu, nikamwomba dokta nifanye mazoezi. Nilivyotoka nje nikapiga mahesabu nikajiona niko sawa.
Yaani kwa maana ulivyotoka ulimwomba daktari kwamba bana, naomba mimi nikafanye mazoezi nijue niko.
Kwamba nifanye mazoezi. Akaniambia uzunguke maeneo haya kwa sababu kuna dawa nyingine bado. Mimi nikaunga, nikapanda basi moja linaitwa Burudani, basi la kule kwetu. Nikaja Dar es Salaam usiku ule, kukacha asubuhi nikaingia mechi ya Simba. Tukio ambalo sasa sitalisahau baada ya kuingia uwanja wa Mkapa. Mpaka ile picha mpaka leo nimeitunza. Baada ya kupigwa zile fataki, ile homa ilirudi upya.
Aisee, pole sana.
Midomo ilikuwa imekauka. Hata hiyo picha nikisema nikuonyeshe, midomo ilikuwa imenikauka. Baada ya game kuisha, nikafosi, nikalala. Kesho yake nikapanda gari. Nilienda naumwa njia nzima, sikufika nyumbani. Nilishuka pale pale nje ya hospitali. Nikaunga hospitali. Kufika bahati nzuri nikamkuta yule daktari, alifokafoka lakini akanilaza pale kukacha asubuhi. Hasa akaja kusema kilichokutorosha ni nini. Baada ya kupata nafuu nikamwambia, bwana, mimi kuna vitu ambavyo yani vikinipita nikisimuliwa na najiona kama nimepata hasara. Kilichonitoa hapa ilikuwa ni Simba. Yani niende kushiriki tukio la Simba Day, niwe mmoja wapo watu waliojaza uwanja wa Mkapa.
Okay. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwako wewe Simba haijalishi inapata matokeo gani, haijalishi inacheza wapi, ukiwa timamu na una nguvu na uko Tanzania utaifuata ile.
Yani mimi nasema ni shabiki wa Simba wa muda wote, wa vipindi vyote. Na pia hata haya maswala watu wanasema sijui timu imepitia wakati mgumu wakati gani. Ninachomshukuru Mungu, mi huwa najifunza mpira kabla ya kushabikia, huwa najifunza pia mpira kwamba mpira una vipindi. Hakuna timu ambayo haipitii changamoto, na kama ipo ujue haijaanzishwa. Kwa hiyo hicho kitu nakiamini sana, ndio kitu ambacho kinanifanya mimi kuna muda tulisafiri hapa tukaenda Ndola Zambia na Simba kucheza na Power Dynamos pale kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Tulifungwa goli la kwanza, tukaja kusawazisha, tukapigwa goli la pili ambalo Ayubu ilitokea sijui kitu gani, unaweza ukaingiza ushirikina kwenye mpira, lakini kuna muda unasema tu mpira ni sayansi. Watu walikuwa wametulia tuli, lakini jukwaa letu tulilokuwepo sisi tulikuwa tunaamsha, na huwa vitu hivyo huwa naviwekaga ushahidi yani. Tulikuwepo na kina Pasi Milioni, akina Mzaramo, baadhi ya watu walikuwa wameshapoa, lakini sisi tulikuwa kwenye, nilikuwa nimefunga skafu yangu ya taifa kichwani na jezi ya blue mbeti ile ya Sunderland ya msimu ule. Ile kweli Mungu jalia, baadaye tukasawazisha ile goli. Kwanza wakati tumefungwa ile goli nashangilia, lakini kuna hisia nilikuwa nazivuta. Kutoka Lushoto kuja Dar es Salaam kilomita 380. Kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia kilomita 1900 takribani. Nikazijumlisha zile kilomita zote. Narudi kwa hali ipi? Lakini mwisho wa siku nikakumbuka mpira una matokeo. Ikanijenga. Lakini mwisho wa siku tulipata matokeo, ile sare ambayo ilikuwa ni sare ya faida. Iliyofanya sisi huku tukaja kutoka nao moja moja pale Chamazi, tukaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mara nyingi mimi mpira kwanza napenda sana kuufuatilia, na ndio maana hata kipindi hichi ambacho wengi walikuwa wanapiga kelele kuhusu timu, mimi nilikuwa imara.
Sawa sawa. Natamani kufahamu kwenye mechi ambazo za umefanikiwa kwenda kuitazama Simba za nje, ni uwanja gani unaukumbuka vizuri? Yani unakumbuka ile kwamba hii ilikuwa special, yani uwanja ule mimi nilivyofika na wenzangu, morali ya timu, matokeo na kila kitu, ukasema sasa hii safari ndio ilikuwa bora kwenye safari zako zote wakati unaifuatilia Simba.
Kwanza nilifanikiwa kwenda nchi tatu, Uganda, Malawi na Zambia. Lakini sehemu ambayo kabla hata mechi haijachezwa nilikuwa sina wasiwasi wowote ni wakati tumeenda Zambia. Tuliingia na shangwe pale kwenye ule mji wao pale wa Ndola. Mpaka hata sehemu ambayo tulifikia sisi hotelini, mwenye hoteli na wafanyakazi wake tuliwabadilisha wakawa Simba. Tukawauzia jezi pale. Walikuwa hawajali, yani mtu ananunua jezi kwa cha 600 wala haulizi. Tukawabadilisha pale, yani tuliteka ule mji kifupi. Yani kiasi kwamba ilifika mahali ndio hilo nasema ugenini kama nyumbani, alafu nyumbani patabaki kuwa nyumbani, kiasi kwamba ile mechi tuliingia pale, hata ukiangalia kwenye marudio ya mechi ile mechi kama kwenye TV unakuta kuna matukio mengi sana ambayo yani alikuwa sisi kama ndo wenyeji kule.
Na ndo sehemu ambayo changamoto iliyopo tu ni kwamba tulipata changamoto njiani, askari, nilikuwa sina pasipoti kubwa na wenzangu kadhaa walikuwa na, yani sijajua ni yale matokeo, maana kwenye kwenda kwao kule haikuwa usumbufu, lakini kwenye kurudi yani walitubagua bagua na zile pasipoti kiasi kwamba mimi nilipofika tu Dar es Salaam sikutaka kurudi Lushoto Tanga kwanza. Nilihakikisha nikapata pasipoti kubwa. Ila ni safari ambayo yani kiukweli katika safari ambazo tumetoka, tumeenda uwanja wa Nyasa Big Bullet na uwanja wao wa Uganda pale, nani anaita uwanja gani huu?
Uwanja wa Taifa Uganda.
Yani kule kidogo kulikuwa hata namna ya maisha na nini. Lakini Zambia kwa upande wa vyakula pia ilikuwa ni bei rahisi, kwa sababu si unajua sisi ambao tunajiita unga unga mwana, tunapofuata timu hatuendi kwenye starehe. Unaangalia sehemu ambayo ukifika unaweza ukauziwa ugali bei ya nyumbani, unaweza ukakuta chai ya hivi. Kwa hiyo tuliishi vizuri.
Kuna hapo hapo kuna hii taarifa ama kuna huu mtazamo watu wanadhani kwamba mashabiki nyinyi ambao sana sana mnatoka mikoani kuifuata timu au kwenda nje, timu huwa inawalipa kuzunguka kwenda kuishangilia, mnalipwa, yani kwamba nendeni, mmelipiwa nauli kila kitu mpaka sehemu za kufikia.
Hiyo hata mimi inanikumba, hata kule nakotoka mtu kimuelewesha haelewi, akwambia unaenda kazini na nini. Lakini mara nyingi huwa nawaambiaga watu hizi timu au timu yote kubwa, hata hizi za Ulaya, Madrid, Barcelona, Bayern, Liverpool na kadhalika, yani shabiki ndo mtaji wa ile timu. Hasa we shabiki kama utakuwa unalipwa, maana yake ni kwamba hiyo timu haina faida. Ni kwamba watu waelewe kwamba sisi hatulipwi, ila sisi tunaipigania timu kwa sababu hatuwezi kuwalipa wale wachezaji wanaoletwa. Kwa hiyo mimi ninapojitoa nikienda kuishabikia Simba, nikienda kununua jezi kama hii, nachangia mapato ya kuendesha klabu. Kuna wafanyakazi ambao ni wachezaji, yani tuseme wafanyakazi ni wote, akiwa ni msemaji, ikiwa ni wote ni watumishi wale. Hasa kama shabiki na mimi nalipwa, hapo hakuna shughuli yoyote. Kwa hiyo hiyo dhana ya watu kwamba sisi tunalipwa waiondoe, na ndio maana mimi nasema namshukuru Mungu katika utafutaji naweza nikakosa shilingi 50,000 ya kutatua jambo langu jingine, ila nipate hela ya kuisupport, ya kufuata timu ilipo, nipate hela ya kununua jezi. Sababu mimi pia nimekuwa na kanuni moja. Hizi jezi zinapotoka mara nyingi napita nazo zote, aina zote tatu, kama ni tatu, kuna nyingine ya ziada na nini, lakini lazima niondoke nazo tatu. Kwa hiyo hiyo dhana ya watu kusema kuwa watu wanalipiwa. Zamani mimi kabla sijaanza kusafiri nilikuwa na mimi naamini hivyo. Ila baada ya kusafiri niligundua kwamba watu wanatoboka kwa ajili ya furaha, kwa sababu hizi timu zinatudai. Zinatudai, na ili timu iwe kubwa iwe ya kisasa lazima shabiki uitumikie. Na ndio maana umeona na mimi nimebuni hiki kitu kwamba huwa natenga kwamba ikitokea hizi mechi za kimataifa ni chache, naziwekea bajeti kwamba lazima inapo Simba anacheza na timu fulani, sehemu ambayo inafikika nje nafika. Kama ni hapa ndani natenga muda ambao najua nikija nikiingia kwenye hamasa na mimi nachangia timu yangu kujaza uwanja. Mechi za mikoani vile vile za ligi au mashindano mengine mbalimbali nashiriki. Ni vitu tu ambavyo ukiamua, ndio ile nakwambia dhamira ikipanda msuli unafungwa mkanda. Kwa hiyo watu waelewe hilo, hamna shabiki anayelipwa. Na kingine hapo hapo kwamba watu huwa tunabebana wenyewe mashabiki. Hakuna fungu ambalo linatoka kwenye klabu kwa ajili ya kumpa mtu. Ila mara nyingi tunaangaliana wenyewe. Huyu bwana katoka Tanga, bajeti yake kwa hapa mjini 1 2 3. Unaweza ukashangaa, yani umekuja na bajeti zako, lakini mtu mdau mwenzako, bwana unajitoa sana. Bwana kuna 20,000 hapa bwana itakusaidia maji. Kuna hii hapa itakusaidia hivi. Yaani tunabebana sisi wenyewe mashabiki. Kwa mfano kule nakotoka mimi, mbunge wangu mimi, mwenyekiti wa chama, wote ni watu wa Simba. Kuna muda ukiwa huko Dar es Salaam kama hivi, sawa, mkuu wa wilaya ni mtu wa Simba. Bwana unaenda huko mjini bwana huagi bwana, ushangaa kaingiza 50,000. Hapo utasema Simba ndo wanakulipa. Kwa hiyo hicho kitu watu waelewe kwamba watu tunabebana wenyewe, na historia ya watu wa Simba iko hivyo kwamba kuna kaupendo fulani ka asili kwamba watu tunapendana. Kuna muda hata kwenye hamasa hizi mnafika mahali mtu anakuita pembeni, bwana kuna energy hapa bwana, kuna hiki hapa, njoo hivyo. Yani ndo maisha yanayofanyaje yanavyoenda.
Sawa sawa.
Tukimalizia hapo kwenye wewe na Simba, jinsi ambavyo Simba unaifurahia na vitu kama hivyo, natamani kujua kwenye hizi mechi za kimataifa hizi, kwa sababu sasa hivi tupo katika huo msimu wa mechi za kimataifa, mara nyingi wewe unakuwa unaamini nini pale tu ambapo ukishasikia tuna mpinzani wa nchi fulani, tuna mpinzani wa nchi fulani, ama tumeingia makundi, tuna 1 2 3, imani yako inakuwa wapi? Kwamba wewe unaona kama tukitoboa ni sisi mashabiki au ni wachezaji bora tuliokuwa nao ama ni mwalimu tuliokuwa naye kwa sasa? Jibu lako linakuwaga wapi?
Yaani imani yangu mara nyingi naamini zaidi kwa upande wa mchezaji wa 12 ambaye ni mimi shabiki. Kwa sababu ukiangalia sio tu timu za Tanzania au Afrika Mashariki, hata hao wenzetu tunaoita wenyewe wana uwekezaji mkubwa. Wanapokuja kwenye nchi yetu au kwenye nchi nyingine wana struggle sana kupata matokeo. Mfano nani, APR walicheza na Pyramid juzi pale Rwanda. Walitoka sare ya 1-1. Kitu ambacho ile game ikichezwa Misri ikatoka matokeo yale ingekuwa kitu cha kuishangaza dunia. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wana umuhimu sana kwenye hizi timu na ndo huwa wanachagiza matokeo. Ila sasa sehemu ambayo mimi huwa nailalamikia, tunapoingia viwanjani kuna muda, sio wote, baadhi ya mashabiki. Maana mimi ninapoingia pale kwa Mkapa, tunavyoongea hivi unaweza ukasema huyu jamaa sie. Nakuaga chizi soka kwa sababu gani? Napiga mahesabu kwamba ninapofika pale nikikaa kama mchambuzi, kama kocha, nakuwa nimeenda kufanya nini? Kwa hiyo muda mwingi mimi namsukuma yule aliyeko uwanjani, sababu najua mchezaji ni binadamu kama mimi. Kuna muda yuko pale uwanjani, unaweza ukahisi mbona kacheza chini ya kiwango. Naamini hamna usajili unaofanywaga mbovu, hapana. Na ndio maana hata unapofanywa sajili, sisi wenyewe mashabiki japo ni vigeugeu, huwa tunashangilia sana anapotangaza mchezaji mpya. Baadaye ikikataa performance ndio huwa sisi tena tunageuka tunafanyaje? Lakini kuna sehemu tunafeli. Tumeenda kujaza uwanja Mkapa, tumejaa pale, lakini kwani tunasubiria matukio? Mchezaji afunge goli au pige kanzu? Kwa nini tusio tunaamsha amsha ili tumkumbushe? Kwa sababu kuna muda naye anawaza maisha yake. Lakini unaposhangilia anakuwa na mambo mawili. Anapambania timu, alafu bado ana deni na mtu aliyeko pale kwamba huyu bwana katoka mbali au hata katoka karibu, lakini kaacha muda wake kaja kuna nini. Sasa hiyo sehemu ndo ambayo kidogo tunafeli, na ndo sehemu ambayo kidogo wenzetu hao wa kaskazini pamoja na uzembezembe wao wanaofanyaga wa kiuhuni ambao ni uhuni wa kishamba, ila kuna sehemu wanatuacha nyuma. Sasa unapofika pale uwanjani unakuta mtu ukisimama tu, yani wewe unashangilia ili umkumbushe mchezaji na nini, anakuambia kaa bwana, unataka uonekane kwenye TV na nini. Wakati unajiuliza sasa, wewe kama umekuja kustarehe hapa basi ungekaa tu kwenye banda. Lakini mi nasema swali lako leo niuliza kwamba sehemu ambayo mara nyingi tunafeli kwanza ni sisi mashabiki, pamoja na kuingia uwanjani, lakini tunaingia kibosi. Sasa ile kuna muda inafanya unaweza ukasema timu haifanyi vizuri, haina performance. Tunakaa tukisubiri kulaumu. Mara nyingi sisi ni watu wa kulaumu, mnalaumu mtu akosee, lakini hatutimizi wajibu wetu.
Subiri mtu akosee tu mlaumu. Okay. Sawa, sasa tukitoka hapo, tulitazama mechi ya mkondo wa kwanza ambao tulipata suluhu ya bila kufungana kwao pale Tripoli. Tunaenda kwenye mechi ya hii ya pili sasa hivi. Game ya kwanza ulivyoitazama wewe, kwako unaipa ngapi ya 10 kwa ambavyo tulicheza sisi?
Yaani ile game mimi nilisifu wote wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu najua nilikuwa natoka kuzungumzia issue ya mashabiki hapa. Ile game benchi la ufundi na mashabiki ndo walienda na wachezaji ndo walienda kuipambania wao, na walienda sehemu ambayo yani kama wameenda vitani, kwa sababu hata kabla ya mechi iliripotiwa taharuki nyingi, waliwachiwa mafataki. Wale watu wana tabia hizo kwamba kuna yani wanakutoa mchezoni hasa wakishaona wewe ni mpinzani mgumu. Lakini mimi ambacho nilikiomba na kilitokea, na baada ya dakika 90 nilishangilia mpaka watu niliokuwa nimekaa nao wakanihisi nimebeti wakati mimi sibeti. Ni kwamba baada ya kupatikana ile sare, japo haikuwa nzuri ukiangalia kimpira. Yaani sare ya kutofungana ni kwamba unamfanya yule akija kupata goli yeye huku wewe uwe mtumwa. Lakini mimi niliipenda kwa sababu ya matukio mengi ambayo yalitokea pale. Yale matukio yalikuwa ni ya kihuni. Ni matukio ambayo Waarabu wamezoea kuyafanya. Ila wachezaji wetu kwa kuonyesha wamekomaa, walihimili mikiki mikiki, walihimili ile hali na wakajiamini kwamba hapa tunatolewa mchezoni. Wakapambana tukapata yale matokeo, kwa sababu jamaa waliamini kabisa au wanaamini wakija Tanzania kwa historia ni ngumu kutoka, japo mpira unadunda. Wakija Tanzania hawawezi kutoka, ila sasa wao wakatumia ile mbinu angalau wapate hata goli hili, ili wakija huku Waarabu tunawajua, ameguswa kidogo au hata ame nani mwenyewe analala. Anapolala mtu sana kwenye mechi, hata kama refa ataongeza muda, lakini anamtoa mchezoni.
Mtu mchezoni.
Sasa ndo kitu akitaka, na ndio maana hata wakati mechi inaendelea pale kuna mengine hatujui kwa sababu hatujasafiri kwenda Libya. Ila kwa sababu mimi kama mimi nikikaa kwenye TV lazima nihakikishe nini kinaendelea kuhusu mpira. Niliona kuna uhuni mwingi ulifanyika, kuna mtu aliingia na nguo za kawaida uwanjani, naambiwa sijui ni bosi, mara yalirushwa makopo ya maji na nini. Japo wenzetu wanajivunia kwamba wakipigwa faini wana uwezo wa kulipa.
Kwenye mchezo ule natamani unijuze vitu viwili kwa ambavyo uliutazama. Simba tulifanikiwa wapi ndani ya uwanja, lakini pia nyakati gani au dakika zipi unahisi ndio zilikuwa dakika za hatari zaidi?
Kwetu dakika za hatari kwetu au kwa mpinzani.
Kwa mchezo kwa ujumla ulivyoutazama, tulikofanikiwa na muda gani ulikuwa ni hatari zaidi kwetu?
Okay. Tulifanikiwa kwa sababu tuliingia na plani ya kushambulia na kujilinda. Unajua mpira wa kisasa kujilinda kuzuri ni kushambulia. Kwanza ni kumiliki mpira kisha kushambulia. Kwa hiyo tuliingia na kitu hicho kwamba imezoeleka zamani unapocheza ugenini kazi yako ni kuzuia, ile ilikuwa ni hatari. Lakini tuliingia na mtego kwamba ikipatikana nafasi tunashambulia. Nakumbuka kuna nafasi moja ilipatikana dakika ya kwanza. Alikimbia na mpira wingi ya kushoto huko, Joshua Mutale. Nilitegemea ile cross angeipiga kama V, lakini ilikataa ikaenda kwa golikipa, ambayo ile cross huenda ingezaa goli, ila haikuwa ni bahati kwa sababu ilikuwa nia yake ni nzuri. Kwa hiyo ile iliyowapa hofu kidogo wale mabwana, wakana wenyewe wanashambulia, wanamtumia ule mabululu, walitutishia naye kwamba msajili bilioni 4 pointi ngapi.
Kwa ambavyo uliona yeye ana thamani hiyo kweli?
Yani unajua Waarabu kuna muda tu ndio kama vile sisi tunavyosema, unaweza ukafika sokoni ukanunua nyanya masalo kwa bei nzuri, mwingine akaingia supermarket akauziwa nyanya ile ile kwa bei ghali, lakini ladha ni ile ile. Ni kwamba wanachofanya mara nyingi zile sajili zao ni kutuogopesha. Sababu hata Ahali kuna kipindi walikuja na Atau kutoka Brighton Hove Albion, juzi wakatujia na Anthony Modeste. Yani wanakatabia kuogopesha watu, ila sasa Simba ni timu ambayo huko ilishavuka. Kwa hiyo game ya juzi ilikuwa iko hivyo. Alafu kuna muda wachezaji wote walijielewa. Hata mchezaji wetu ambaye wenzetu wanampigia kelele alicheza mpira mzuri sana juzi. Debora umemuona, yani yuko kwenye kiwango, yuko kwenye form. Che Malone amekomaa. Nani huyu Abdulrazak Hamza na yeye ameingia kwenye timu kama alikuwepo. Wakina Mohamed Hussein na mwenzake Kapombe ndo kama vile. Ila sehemu ambayo tulikuja kidogo, yani kama dakika za mwisho kama tukawa tumeshikilia roho, ni baada ya kutoka nani alifanyiwa sabu,
Fernandes
alitoka Fernandez, alafu wale wakaingiza jezi namba 19.
waliingiza striker wao yule mkongwe
Na jamaa mmoja hivi ana asili ya, yani kama Afkasti hivi, piga upara kidogo pale, walikuja na plani fulani hivi, wakawa wanasumbua sana upande wa kushoto huku, wanaingia na mipira wanapiga nani. Kuna moja ilipigwa kichwa ikawa posti.
kama post.
Lakini pia kwa upande wa golikipa ni golikipa wetu pia ni msifu. Tangia mechi ambazo nimemshuhudia Musa Kamara Pimping Spider, ni golikipa ambaye yani naweza kusema kitu namfanisha na magolikipa fulani hivi ambao wengi walisha staafu kwenye ligi mbalimbali za Ulaya. Ni mtu ambaye kwanza anajua kuhesabu mikimbio ya mshambuliaji. Ni mtu ambaye anajua kutime mpira kwamba hapa nikipiga hatua hii, yani afu ana footwork nzuri. Kwa hiyo ile inasaidia kwamba kuna muda hata mchezaji mmoja anaweza akaisaidia timu. Kwa hiyo kutoka kwa Mavambo kulifanya, sio Mavambo tu, Hata Ateba. Ateba alisumbua sana, alikuwa anawakimbiza wale mabwana na pembeni na nini. Sasa baada ya kutoka ndo walipata kile kiherehere sasa kwamba yule msumbufu ambaye tulikuwa tunamwinda ametoka, wakawa wanakuja.
Sawa sawa. Kwenye natamani unitajie wachezaji ambao wewe kwa ambavyo ulitazama watatu. Najua wote walifanya vizuri. Wote ni wachezaji wetu, wote wameperform kwa ajili ya nembo ya club. Wachezaji watatu ambao unasema wale mabwana walijituma zaidi ni kina nani?
Kama ulivyosema wachezaji wote wa Simba mimi nawahesabu ni mastaa. Lakini ili nipate jibu la swali lako, mimi hapo naondoka na Fernandez, naenda kwa golikipa Kamara, alafu na Che Fondoh Malone.
Sawa sawa. Kuelekea mchezo wa pili ambao tunaenda kucheza weekend hii, nini kiboreshwe kwa wachezaji kutokana na vile ambavyo walivyocheza? Unaona fulani akiboresha hichi, natamani unitajie wachezaji watatu, alafu niambie hao watatu kama ikitokea Fadlu wamerudisha tena kwenye kikosi, basi wafanyie kazi moja, mbili, tatu.
Kwanza nitaanza na Joshua Mutale Budo. Mimi huwa sishabiki mchezaji, lakini yule bwana aliniofa sana tangia tumeenda kucheza nao akiwa Power Dynamo. Alipokuja Simba Day hapa mechi ya marudiano ya Chamazi hakufanya vizuri, alikabwa sana na Mohamed Hussein, nahisi mpaka alifanyiwa sabu. Ila nimeona kama kuna aingia kama kamchecheto fulani hivi, kuna vitu anataka avifanye, vikikataa anazidi kutoka mchezoni. Yaani kwanza nikianza na Joshua, yani atulize akili tu kwanza, kwa sababu ni star, sio kama alikuja majaribio, tunamjua uwezo wake. Atulize akili, arudi kwenye game, afanye yale makubwa ambayo tunayajua. Kwa hiyo kama kocha atamwamini game ijayo na kwenye viwanja vya mazoezi atakaa naye chini. Joshua ni mtu pia ambaye napendelea kuona mwalimu anaendelea kumwamini. Narudi kwa upande wa beki. Che Fondoh ni beki mzuri sana, ni stopa mzuri sana, kwa sababu kwenye beki kuna aina mbili, kuna sweeper na stopa. Stopa ni mtu ambaye anatuliza mpira, aanzishe mashambulizi, na ndo mabeki wanaopendwa sasa hivi, kwa sababu mpira wa siku hizi mashambulizi yanaanzia chini, yani kushambulia golikipa anacheza nini, ila kuna muda sijui anajisahau, maana nikisema anacheza na jukwaa nitakuwa namkosea. Yaani akipunguza tu ile mizaha, kwa sababu kuna muda unaona kabisa hii hatari kwamba hapa hakutakiwa yeye afanye hivi, atakiwa awe na amuzi mmoja, kwa sababu ni mtu wa mwisho, akiongeza juhudi hiyo. Mwingine ulisema ni nitaji watatu, ni eneo la pasi za mwisho kuanzia hapa katikati. Fernandez simdai, lakini niongelee kwa upande wa eneo la hapa kwenye ushambuliaji hapa namba 10. Yaani huyu nani huyu aliyekuwa MVP wa Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, ni mchezaji mzuri sana, ananyumbulika sana, lakini kuna muda anacheza mpira wake yeye, sio mpira wa timu. Akibadilika tu akicheza mpira wa timu, kuna zile pasi za mwisho tutaona wakina Dese Mukwala wanafunga sana, wakina Ateba, yani kuwe na zile pasi za miondoko, kwa sababu mtu kama Dese Mukwala, mimi ukiniuliza ni mshambuliaji ambaye unajua kuna mshambuliaji na mfungaji. Yule Dese Mukwala ni mfungaji. Unajua unaangalia sehemu, kwa nini fulani kakosa goli pale? Ni kwamba anafika yale maeneo husika, ila mara nyingi naona anacheleweshewa ile huduma. Huduma inachelewa wapi? Kwa Jean Charles Ahoua, na ni uwezo ambao anao, ni swala tu ya yeye kubadilika, afanye hayo mambo, afu timu iweze kufunga magoli mengi.
Sawa sawa. Mchezo wa marudiano unautazama kwenye mabadiliko ya kikosi yatakuwa yapi, au timu ingie kama ilivyo, na labda mbinu tutumie mbinu gani? Tushambulie tu bila kuzuia ama nini kifanyike? Tukianza kwenye kikosi, kuna badiliko lolote unaliona maybe kwenye first 11 na mbinu unazionaje?
Mchezo wa marudiano, mimi kama ningepata nafasi ya kuongea na mwalimu au ningekuwa kwenye benchi la ufundi, ningemwomba mwalimu ampumzishe Edwin Balua. Sio kama Balua ni mchezaji mbaya, lakini bado hajawa, yani kuna haya mashindano, unajua hizi mechi za kimataifa zina namna yake ya kucheza. Hilo hilo unaloliongelea la kikosi kwamba kirudi kile kile, bado mimi naamini kwenye kikosi kile ambacho kilicheza juzi, ndio yeye tu akishabadilishwa na hao wengine wakakumbushwa au wataja, Nadhani ile mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu ni mechi ambayo kwa sababu ilitoka tasa, tunahesabu ni kipindi cha kwanza kilichezwa kule Tripoli, kipindi cha pili kinachezwa Lupaso ambacho lazima mshindi apatikane. Ni mechi ambayo yani sisi tutakuwa tunashambulia na wale wanakuwa wanashambulia, lakini tutashambulia huku tunajilinda kwa sababu wanasema huwezi kufukuza mwizi hapo ukawa umeacha mlango wazi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kifupi itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani, lakini ni mechi ambayo kwa jinsi ninavyowajua Simba na jinsi vipindi ambavyo tumepitia, ni mechi ambayo tunaenda kushinda, haijalishi ni idadi ya magoli mangapi, lakini ni mechi ya ushindi, lakini ni ushindi ambao lazima tushirikiane wote, kuanzia tulioko jukwani na wale walioko uwanjani.
Sawa. Kwa kimbinu pia kutakuwa hakuna mabadiliko. Ni vile vile mchezo tucheze tu kama Simba tunavyocheza. Tusipanic kwamba bwana tushambulie, tuzuie.
Tucheze vile. Tucheze vile, lakini sasa kuwe na hawa wachezaji wawe na maamuzi. Kwa mfano Joshua kama atarudi kwenye hali yake, jinsi chance ya huwa atarudi kwenye nani yake, Chefondo Malone atapunguza ile nani ili Abdurazaki yani tuseme wao wanasogeza timu, kwa sababu kuna muda inabidi yule anategea nyuma. Jamaa anaweza akafanya mistake ile, sasa inawafanya hata wale wapinzani wanafanyaje, wanaosogelea kwa ukaribu, alafu kuna sehemu unahisi kama kuna shimo. Lakini mimi sioni shida nyingine, ila wazo langu ni kwamba Edwin Balua ni mchezaji mzuri sana sana sana, ila kwenye mechi ya marudiano kama mwalimu atampumzisha au labda hata akipata matokeo baadaye muingize kwa ajili ya kulinda, kwa sababu yule anajua kulinda. Lakini kabla hatujapata matokeo, yani nisingependa akiwa anaanza ili aendelee kuiva.
Sawa. Bwana, hiyo ilikuwa ni session ya kwanza kabisa ambayo tulikuwa tunaulizana Q&A za hapa na pale kutokana na game ambayo tulicheza kule Tripoli. Sasa hivi tuko Lupaso, tunaenda kupambana tena na Al Ahli Tripoli kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Nao tunaingia katika section ya pili ambayo hapa naenda kumuuliza ndugu yangu maswali, yeye niambie huyo ni mchezaji gani. Kwa mimi nitamtajia sifa, pengine jezi, pengine namba anayocheza, nchi aliyotoka na vitu kama hivyo, alafu yeye ataniambia tu huyo ni fulani, huyo ni fulani. Atakapokosea mimi sitajibu chochote, wewe tutuambia kwenye comment huyo ni nani. Hii ni section ya pili. Karibu sana. So, naomba unitajie mchezaji wa kwanza kufanyiwa sub katika mchezo ule ambao tulicheza wa kombe la shirikisho. Mchezaji wa kwanza
Ile mechi ya juzi, mchezaji wa kwanza kufanyiwa sabu kwenye ile mechi alikuwa ni Ateba.
Ateba. Na mchezaji wa mwisho kuingia kwenye substitution alikuwa ni nani?
Mchezaji wa mwisho kuingia kwenye sabu ni Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma. Alichukua nafasi ya nani?
Luamba Ngoma alichukua nafasi ya Mavambo.
Mavambo. Sawa. Jezi nambari 7 kwenye ligi, lakini kwenye game ya juzi alivaa jezi namba 26.
Jezi nambari 7 kwenye ligi anavaa Joshua Mutale Budo. Ila kwenye mechi ya kimataifa juzi hata mimi nilishangaa alivaa jezi namba 26. Nikakagua uwanjani nijue nani amepewa ile jezi namba 7. Sikuiona uwanjani.
Sawa sawa. Haya, kiungo mzuiaji ambaye hakufanyiwa sabu mchezo ule alikuwa nani?
Yusuf Kagoma.
Kagoma. Okay. Now, hiyo ya hapo kama ndugu yangu ametisha. Maswali yangu inawezekana alikuwa mepesi sana raundi hii. Mepesi mepesi. Sasa naenda kwenye sehemu ya mwisho ambayo hapa ni kweli ama si kweli. Jibu lake ni kusema kweli au si kweli. Wewe utaweka majibu yako kutokana na swali langu na majibu yake yeye. Twenzetu. Valentin Nouma aliingia sabu na alicheza kama kiungo. Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Fabrice Luamba Ngoma alicheza dakika 20 kwenye ule mchezo.
Ni kweli.
Kelvin Kijiri aliingia na acheza kama winga.
Hakucheza.
Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Leonel Ateba alifanyiwa sabu dakika ya 60.
Ni kweli.
Musa Kamara aliokoa mkwaju wa penalti.
Sio kweli.
Mzamiru Yasin Aliingia kuchukua nafasi ya Okejepha.
Sio kweli. Na hakusafiri kabisa.
Anasema hakusafiri kabisa. Wewe si ulimwona Mzamiru kwenye ile mechi haikuwepo pale benchi na aliingia kuchukua nafasi ya Okejepha. Huyu jamaa anasema kitu gani?
Mzamiru na Chasambi hawakusafiri.
Unamsikia?
Hata jana wakati tunapokea wachezaji airport hawakuwa sehemu ya wasafiri.
Una uhakika?
Na uhakika ilikuwepo airport.
Nyinyi hamkumuona. Sio kama hamkumuona.
Sehemu ya kupitia pale airport kwa abiria wanaowasili ni moja tu, na ndio sehemu tulikuwa tumewinda pale, kwa sababu alikuwa akija tunawapigia makofi pale.
Nyinyi kaka hamkuona. Haya bwana, ndugu yangu naye yeye ametupa majibu yake, anasema Mzamiru na Chasambi hawakusafiri. Mimi najua Mzamiru alienda na aliingia sub pale, alichukua nafasi ya Okejepha. Kijiri najua alicheza. Vitu vingi vilifanyika pale uwanja wa Triple, lakini yote haya yamepatikana kwenye hii episode ya pili na ambayo tayari tumeimaliza. Kama kuna maoni, kuna chochote kile ambacho unakitamani tukifanye, tukiulize, tafadhali weka comment yako hapa chini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe Simba kwenye YouTube channel yetu, lakini vile vile kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tukiwa tunaelekea kwenye game yetu ya marudiano. Najua mimi na wewe tutakutana Lupaso kwa ajili ya kuchukua alama zetu tatu na kuingia kwenye hatua ya makundi, kwa sababu ndio kawaida yetu kufanya vitu kama hivi. Sasa labda tupate neno moja tu kutoka kwa ndugu yangu hapa, atuambie yeye matokeo yake yakoje na atupe first 11 yake.
Matokeo ni kufuzu. Mimi kusema tunashinda goli ngapi, ninachoamini ni kwamba tunaenda makundi. Tunaenda makundi.
First 11 yako?
First 11 golini kama kawaida Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Abdulrazak Hamza, 5 Che Fondoh Malone, 6 nitaanza na Kagoma huyo huyo. Namba 7 nitampeleka Joshua Mutale, 8 Mavambo kama kawaida. Namba 9 mimi nitakwenda na Steven Mukwala. 10 nitaenda na Ateba.
Okay. Kwa unaenda strike out wawili unaingia nao.
Najilipua.
Sawa.
Namba 11 nitaingiza jitu la kukumba kumba Kibudi kwa ajili ya kuenda kushambulia na kujilinda na kuwapumzisha fullback wake, kwa sababu kuna muda anawapumzisha.
Okay.
Anapoenda na kaba akihamia huku na huku, timu inakuwa salama. Kwa hiyo ndo timu yangu mimi ya ushindi, ukiniambia niipange.
Hiyo ndio timu yako. Haya bwana, basi sawa. Mgeni rasmi wa mechi yetu sisi na Ahli Tripoli ya marudiano ni fundi kutoka Kigoma. Bwana jamaa anaitwa Kagoma. Anaenda kugomesha gomesha mipango ya Waarabu pale Lupaso. Basi sawa, tukutane Lupaso, lakini usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwenye Simba hii hapa platform yetu unayoiona na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, hii hapa ni LunyasiPodcast ya pili. Nguvu moja.